GB, tumeona Simba leo mmeshinda goli 1-0. Goli limefungwa dakika za jioni. Wana Simba wengi walikuwa pale KMC Complex wameshikilia mioyo yao wakisema kwamba leo tunapoteza mechi kwa kutoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Lakini tunaona Shomari Kapombe anafanyiwa madhambi, mnapata penalti, Jean Charles Ahoua anapiga goli, mnachukua alama tatu. Upande wa pili wanalalamika mmepewa penalti. Tuanzie hapo, mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri na mimi tangu jana niliongea kwamba mechi itakuwa ni do or die. Umeelewa eh? Kwa sababu wale jamaa wana alama kamwenge. Na hawa wapinzani wetu hawa title contenders zetu ambao tunagombania nao ubingwa nao wana alama kamwenge. Kwa hiyo ndugu moja. Kwa hiyo wale wametumwa. Umeelewa eh? Wametumwa waje kumsimamisha Simba. Lakini mwisho wa siku Simba amepata alama tatu. Umeelewa bwana? Simba amepata alama tatu. Ile ilikuwa ni penalti halali kabisa, kwa sababu wakulaumiwa pale ni beki wao. Kitendo cha kwenda kumkata Kapombe bila mpira. Umeelewa? Yaani mpira unaendelea huku, yeye anaenda anamkata Kapombe. Ina maana ule mpira kama ingelikuwa ule beki wao asingeuzuia ule mpira ulikuwa unamkuta Kapombe, Kapombe alikuwa anafunga lile goli. Umeelewa? Kwa ndio maana refa akatoa maamuzi ya busara kwamba ile ni nini, ni mkwaju wa penalty. Lakini ninachoshangaa mimi, sindano amechomwa mwingine, kuumia anaumia mwingine. Si umeelewa? Yaani sasa umechukua jiwe umelirusha wapi? Umelirusha kwenye kiza. Hapo unamsikia mtu anapiga kelele. Ina maana amehusika kwenye ile mechi kwamba wao walikuwa wanaitaka hii mechi Simba apoteze. Na ndio maana wamelalamika sana. Lakini wamesahau kwamba Simba mwaka huu wamekuja na slogan gani? Simba wamekuja na slogan ya ubaya ubwela. Na nilishawaambia tangu mwanzo nini maana ya ubaya ubwela. Wao wameitafsiri kizalamu tu, ubaya umerudi. Lakini maana ya ubaya ubwela GB 64 nilishatoa maana yake. Umeelewa? What you do we going to do. What you did we going to do. Ndio maana ubaya ubwela, utakachokifanya ndicho tutakachokifanya. Sawa? Yaani wewe ukijua huu, sisi tunajua huu. Tulishaongea, ukinunua mechi tutanunua mechi. Ukicheza mpira tunacheza mpira. Umeelewa? Ukiteletea ugumu sisi tunalainisha. Ukimwagia maji sisi tunafanya tunakausha. Ukikausha sisi tunatia maji ili lainike. Ndio Simba ya mwaka huu. Kwa hiyo maana ya ubaya ubwela ndio ule. Ubaya ubwela haumwachi mtu salama. Lazima pointi tatu tukizitaka lazima tuzipate. Na wachezaji wetu wanachonifurahisha katika siku ambayo Simba imecheza mpira ni leo. Pamoja na matokeo tumepata goli moja, lakini Simba leo imecheza mpira wa hali ya juu. Isipokuwa ni bahati ya kutumbukiza mpira wavuni, na JKT walikuwa na defense, walikuwa vizuri sana defensively. Umeelewa? Walikuwa wanakaa nyuma. Sawa, mpira muda wote tunawachezea wao. Shemaloni na Abdulrazak Hamza walikuwa wanacheza mpaka juu. Mpaka katika mstari wa kati wanafika. Dakika 5 mpaka 10 mpira unachezwa kwenye yadi yao 45, yadi 50. Kwa hiyo moja kwa moja Simba leo walistahili kupata pointi tatu kwa sababu walijituma. Yaani wachezaji wamejituma muda wote. Yaani vile vitu vitatu ambavyo Simba GB tunavizungumziaga kila siku. Swala la matumizi ya nafasi, commitment pamoja na time. Simba leo imeonyesha vile vitu vyote vilikuwa vimefanya nini? Vimetimia. Lakini mwisho wa siku pointi tatu, mechi haikuhusu. Mechi sio yako. Wewe una mechi yako kesho. Umeelewa? Hii mechi ya leo inakuuma nini? Ngoja ufungwe na Fountain Gate au upate sare na Fountain Gate. Ndio ulalamike, ndio unungunike, ndio uhuzunike. Lakini unahuzunika mechi sio yako, mechi haikuhusu. Wewe mwanajeshi. Wenye timu yao ni wanajeshi. Jeshi la wananchi Tanzania ndio wenye timu yao, JKT. Jeshi la kujenga taifa ndio wenye timu yao. Sasa wewe leo ndugu yangu, wewe unavaa kijani na njano, wewe unahusika. Umeelewa? Kwa hiyo mechi haiwahusu, wasijiingize. Wao wasubirie mechi yao kesho.
Tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kuingia mchecheto wakitaka muhame uwanja wa KMC, mrudi kule Azam Complex, kwa kile kinachotajwa kwamba mmefanyiwa ujanja ujanja, ndio maana matokeo leo yamekuwa magumu. Hiyo ni kweli bwana GB?
Mechi ni ngumu kweli. Sawa, ujanja ujanja umefanyika. Tumewaona KMC wamefanya mazoezi kwenye kiwanja cha mechi ambacho sheria hairuhusu. Umeelewa? Sheria hairuhusu kwenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha mechi ambacho tayari kishakodiwa. Kiwanja ni mali ya Simba. Umeelewa? Kiwanja tushalipia. Kwa nini wao waende wakafanya mazoezi asubuhi? Kwa hiyo unaona moja kwa moja hii mipango ilikuwa Imepangwa, umeelewa, kwamba Simba leo wapoteze mechi, lakini mwisho wa siku, yani mechi ya leo inanikumbusha mechi ya Simba na Power Dynamos. Azam walienda kufanya mazoezi asubuhi kwenye kiwanja cha mechi, alafu mechi ikawa ngumu sana, tukapita kwa sare ya 1-1. Kwa hiyo imenikumbusha mechi ya leo, ni vile vile scenario ni zile zile, kwamba kule Azam Complex Azam walienda kufanya mazoezi asubuhi kwenye uwanja wa mechi, wakauchafua uwanja. Na leo KMC wameenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha nini? Cha mechi ambacho kishaandaliwa kwa ajili ya mechi. Kwa sababu kiwanja cha mechi kinaandaliwa masaa 24 kabla. Sasa wewe kwa nini leo ukafanya mazoezi mechi jioni, wewe leo asubuhi unafanya mazoezi? Kwa hiyo hizo kampeni zilianza mapema. Lakini mwisho wa siku Simba ina uongozi bora, ina kikosi bora, ina benchi la ufundi bora na ina mashabiki bora. Wameitika, tumeenda kuisupport timu yetu mwanzo mwisho, tumeenda tumepata point 3.
Umemwonaje Elie Mpanzu ambaye amecheza mechi ya pili siku ya leo, mechi ya kwanza akicheza dhidi ya Kagera Sugar, Simba ikishinda goli 5-2. Leo hii Elie Mpanzu amecheza na akafanyiwa substitution. Fadlu Davids kocha wa Simba akamfanyia mabadiliko kwa muda ambao Elie Mpanzu amecheza. Wewe ukiwa kama mchambuzi na ukiangalia tathmini ya uchezaji wake, unazungumziaje kiwango chake?
Kiwango cha Elie Mpanzu ni kile kile kama alichokuwa anacheza AS Vita, isipokuwa bado ni ugeni na nini? Ugeni na timu. Sawa ugeni na timu. Ile ni AS Vita, hii ni nani? Hii ni Simba. Kwa kaja kwenye timu kubwa barani Afrika, timu namba 7 barani Afrika. Kwa tension bado anajitafuta taratibu taratibu, anafanya nini? Anaingia. Tutamzoea. Hata Miquissone alivyokuja alianzia kwenye Mapinduzi, kila mtu alikuwa anaongea yake, lakini mwisho wa siku Miquissone akawa bora zaidi, akaonyesha kiwango bora, akaenda National Rally. Kwa hata Mpanzu hii mechi ya pili anaingia taratibu taratibu, anazoeana na wenzie, kwa sababu kila timu ina format. Umeelewa? Simba ina format yake na falsafa zake. Kwa hiyo yule ametoka AS Vita na falsafa zao. Mpira aliokuwa anacheza Vita nani AS Vita sio mpira atakaocheza Simba. Sisi tunacheza total collective football. AS Vita wanacheza direct. Sawa, wanakimbia, wanafanya, wanatumia natural wings. Lakini Simba sisi tunacheza total collective football. Kwa hiyo atazoea, atakuwa yuko vizuri na tutamwimba sana Elie Mpanzu.
Kwa nini Yanga wameumia sana hii leo nyinyi kuweza kupata ushindi?
Unajua Yanga moja kwa moja ashaona kabisa timu yake uwezo wa kuizuia Simba hana. Umeelewa eh? Hata mechi ya kwanza tuliocheza bila Kayoko kufanya hujuma za ajabu ajabu, ile mechi Yanga alikuwa anakufa. Kwa anajua kabisa kwamba mechi ya duru la pili Yanga ana chake. Umeelewa? Unakuwa na shaka na nini wakati pointi ni moja? Si tuna mechi mimi na wewe. Wewe shinda zako na mimi nishinde zangu, afu tukutane uwanjani. Mechi iamue nani awe bingwa. Umeelewa? Kama unataka kunishusha usitumie watu, njoo wewe. Subiri zamu yako ikifika. Wala asiwe na shaka. Lakini cha ajabu anaona kabisa kwamba uwezo wa kuifunga Simba hana. Ndio maana anataka kuwatumia vidagaa mchele hawa ndio waweze kuifanya nini? Na vijiswala hivi ndio vije vifae visimamishe Simba. Lakini kwa uwezo wa Mungu imeshindikana. Simba tumepata point 3 na bado tuko kileleni. Na niliwaambia na wakumbusha tena, pale kileleni ukimwona Simba kashuka basi ujue ana mechi ya kipolo hajacheza.
Kwa hiyo hamtashuka kileleni.
Pale hatushuki. Pale hatushuki. Na hivyo wanavyopenda sisi tuanze alafu wao waje nyuma. Si pale hatushuki.
Kwenye swala zima la kuongeza nguvu ya wachezaji wa Simba kwa maana ya ingizo jipya, unaona ni nafasi gani kwa Simba ifanye maboresho kwa maana ya backline, viungo wa katikati ama washambuliaji ama wings, winga kwa maana ya wachezaji ambao wanashambulia kutoka eneo la pembeni kulia na kushoto, unatamani maboresho ya Simba yafanyike wapi?
Simba uwezo ukasema kufanya maboresho. Umeelewa eh? Ila tunaongeza wachezaji kutokana tunatakiwa tuwe na kikosi kipana kwa sababu tunacheza mashindano mengi, shirikisho, kuna African Football League, kuna ligi, kuna Mapinduzi, kuna kombe la Muungano, umeelewa? Kuna FA, umeelewa bwana? Yote makombe yanamhitaji nani? Yanamhitaji Simba acheze mashindano karibuni matano. Kwa hiyo sisi ukiona tunaleta mchezaji, sio kwamba kuna sehemu kuna pengo au kuna tatizo, ila tunaongeza, tunatanua kikosi chetu. Yaani tunakitanua kiwe kikubwa kwamba anayetoka na anayeingia uwiano uwe sawa. Lakini Simba tuna timu bora. Yaani msimu huu timu hii tuliokuwa nayo tuna uwezo wa kufanya kitu chochote barani Afrika. Tuna uwezo wa kufika fainali na kulichukua lile kombe, na tuna uwezo wa kuchukua makombe yote ya ligi, kombe la FA pamoja na kombe la ligi.
Mpaka Joshua Mutale anaweza akajumuika na hicho kikosi?
Yumo Mutale, si unaona kashaanza kubadilika. Umeelewa? Tatizo tusiwe na haraka, tunywe mtoli nyama tutazikuta chini. Ile hali inayomkuta Joshua Mutale ni hali ambayo imemkuta Eden Hazard wakati anatoka Chelsea anaenda Real Madrid. Vitu vya kawaida, kwani Mutale alivyokuja nani asiyemjua Mutale? Umeelewa? Hakuna mtu asiyemjua Mutale.
Mutale ni mchezaji bora, anafahamika kabisa, ila ni upepo unampitia Joshua Mutale, lakini mimi naamini atakaa vizuri.
Joshua Mutale Jean Charles Ahoua amepiga goli lake jingine hii leo akifunga kwa mkwaju wa penalti, japo wengi wanambeza wanasema bado kiwango chake hakiridhishi ndani ya kikosi cha Simba. Wewe unamwonaje Jean Charles Ahoua?
Kama unataka kujua penati ni ngumu, nenda kamuulize Mayele. Umeelewa eh? Mayele alikuwa anapewa penati na Yanga ili aongeze magoli, lakini alikuwa hawezi kufunga. Aziz Ki nenda kamuulize ugumu wa penati ulivyo. Aziz Ki kakosa penati ngapi? Kakosa penati juzi kati tu hapo. Kufunga penati sio mchezo. Alafu angalia yule mtoto yani alivyokuwa comedy, ananyata yani. Ananyata mpaka anaenda anafanya nini? Anafunga bonge la penati. Kwa yule dogo fundi wa faulo juzi kafunga goli la faulo, unakumbuka kule? Na Kagera. Leo kafunga goli la penati. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kiwango chake kinatulizisha kabisa.
Kwa hiyo tuamini kwamba Jean Charles Ahoua anaenda kuwa mfungaji bora ligi kuu msimu huu.
Yule ni MVP mpaka sasa hivi ana goli 7. Namba 10 pekee ambaye ana goli 7. Ana goli 7 na ana assist 5. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye ndio MVP. Hata kama ligi itasimama sasa hivi, Jean Charles Ahoua ndo atakuwa MVP wa ligi ya Tanzania.
Unakionaje kiwango cha golikipa Pinpin Camara leo hii tena akitoka na clean sheet golini? Je, tutegemee ndo kumwona golikipa bora wa msimu huu?
Sasa asipokuwa golikipa bora Pimpin Kamara atakuwa nani? Bora ni Simba. Zawadi zote zinaenda Simba msimu.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kila kitu msimu huu kinachukuliwa na Simba.
Kama 21 22 msimu ule tulikomba kila kitu, hatukuacha kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Hebu tumalize na hili. Kuna tetesi baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanatamani kumwona Feisal Salum Fei Toto kabla dirisha dogo halijafungwa waanze kumwona akianza kucheza. Tunasikia sikia kwamba mmeshamalizana naye. Ni kweli hayo?
Tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Wala asiwe na wasiwasi. Kama atahitajika ataletwa. Sababu pesa tunayo, kila kitu tunacho. Na bosi tunaye, chochote. Kama kaja Elia Mpanzu kwa bilioni karibuni 2, Faisal nani? Kwa hiyo tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini. Time will tell.
Ateba naye amefungwa kama alivyofungwa Dube.
Hapana. Ateba sikafunga juzi kati tu hapo. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira, huwezi ukafunga kila siku. Mechi tunaona ilivyokuwa tight. Kwa lazima wachezaji walinde mili yao kwa sababu tuna mechi ngumu kuelekea kimataifa. Ni tarehe 3 tu kesho kutwa. Kwa lazima tulinde nguvu za wachezaji na tuna mechi ngumu na Singida. Unaelewa? Singida Black Star kesho kutwa tuna mechi nao. Kwa ndio mechi hiyo, ndio mechi ya ubingwa. Ukiona akafungwa Singida, biashara imeisha.
Shukrani sana JB.
Asante sana.